Tukiwa tunaelekea mwishoni mwa msimu, kumekuwa na tetesi mbalimbali kuhusiana na usajili unaoendelea hivi sasa. Kumekuwa na tetesi kwenye mitandao pamoja na vijiwe mbalimbali vya soka. Niko na Hans Raphael ataenda kutuchambulia kile ambacho kinaendelea kwa sasa hivi. Jina langu ni Aileen Junior, nyuma ya kamera ni Adam Almas. Mambo vipi?
Bana poa, inakuwaje?
Safi, uko vizuri?
Ya, namshukuru Mungu.
Kumekuwa na tetesi za Chama anataka kuongezewa mkataba wake wenye maslahi zaidi. Kwa performance ya Chama kwa sasa hivi, ni sahihi kuongezewa mkataba au wanahitaji kumpa nafasi ya kuondoka?
Well, performance yake msimu huu sio nzuri kwa namna moja ama nyingine. Nazungumza hivi kwa sababu nafanya comparison ya kitu alichokifanya misimu minne mitatu iliyopita, afu naangalia pia performance yake ya msimu huu. Kwa hiyo unaweza ukabaini kwamba Chama hajaperform katika ile level ambayo tunaijua sisi. Ndio huyu Chama ambaye katika level kama hii ya ligi unamkuta ana assist 12, maybe na mabao 8, 7, 9, lakini sasa hivi hauoni hivyo vitu akiwa anavifanya. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa namna moja ama nyingine bado hajafika huko alipotuonesha kwamba anaweza kafika kwa misimu kadhaa iliyopita. Kwa upande wa Simba kwamba wanastahili kumwongeza mkataba, ni mchezaji mzuri ambaye ameisaidia timu kwa muda mrefu, lakini kimsingi inabidi wamuongeze mkataba kwa sababu Simba wamekosa jicho sahihi la kutafuta proper replacement. Unajua kuna kipindi ambacho Simba waliachana na Chama. Chama aliondoka akaelekea RS Berkane. Simba wamestruggle sana kupata namba 10 aina ya Chama. Kuna muda ilibidi wa invest kumchukua Banda, wakainvest kwa wachezaji wengine akina Duncan Nyoni, mpaka wakaenda kwa Nelson Okwa. Hawakuwahi kupata proper replacement ya Chama. Kwa hiyo imefika hatua ikabidi wamrudishe yule Chama aliondoka, kwa sababu baba, tumekosa kupata mtu sahihi, wewe rudi uje uisaidie timu. Kwa hiyo shida ya Simba ni jicho la kuona wachezaji sahihi kwa ajili ya kuziba mapengo ya hao wachezaji wao wanaomaliza mkataba. Lakini kiuhalisia kama kweli Simba wangekuwa na hilo jicho la kutafuta replacement sahihi, ulikuwa ni muda sahihi wa Chama kuweza kuondoka, kwa sababu ametumika kwa muda mrefu na tayari ameshaanza kuonesha dalili za kuchoka, lakini unashindwa kuachana naye kwa sababu hauna uhakika wa kupata mtu mwingine kama yeye. Kwa hiyo inabidi umng'ang'anie huyo mpaka huko tunakoelekea.
Na hiki ambacho kinachoendelea kwamba klabu ya Yanga inamhitaji ni ya kweli au anafaa kwenda Yanga?
Mimi nachojua Yanga wamewahi kumhitaji Chama kipindi cha nyuma. Kwa sasa sijajua kama wanamhitaji. Lakini nachojua Yanga walimhitaji Chama huyu ambaye alikuwa ana perform katika level ya juu sana. Sasa sijajua kwa sasa kama kweli wanamhitaji au vipi. Maybe nitajaribu kuangalia kwenye sources zangu na kuweza kujiridhisha hichi ambacho unaniuliza. Lakini kiukweli Chama kuna namna moja ama nyingine ambayo ameanza kudrop mdogo mdogo. Unajaribu kutazama midfield ya Yanga ambayo ina Pacome Zouzoua, umri bado unaruhusu 26, Azizi 27, umri bado unaruhusu, Max Nzengeli na miaka 23 kuelekea 24, umri bado unaruhusu. Even hata Augustine Okra ambaye pia naye unaweza ukamtumia kwenye namba 10, bado naye umri pia sio mkubwa sana kupita kiasi. Lakini kwa Chama sasa hivi ni 30 plus, you see. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa namna moja ama nyingine Yanga wako strong hata bila ya Chama. Lakini kama watakuwa wanamhitaji maybe itakuwa wameangalia wao analysis yao na kocha ameangalia maybe kuna position inamhitaji mtu kama Chama.
Pa Omar Jobe pamoja na Fredi ni moja ya sajili ambazo zilisajiliwa kwenye dirisha dogo. Hawa watu wawili ni wanahitaji muda uongezewe pale kwenye klabu ya Simba au nayo ikifika muda wa dirisha kubwa waachiwe tu?
Mwanzoni nilihisi kama Pa Omar Jobe atakuwa msaada mkubwa sana kwa Simba kutokana na quality zake alizokuwa nazo. Lakini imekuwa ni tofauti. I don't know kama kocha ndo hakumtaka au inakuwaje. Lakini nataka nimuone zaidi pia chini ya Mgunda katika hizi mechi 9 zilizobaki, kwamba kama atampa nafasi na kitu gani ambacho ataproduce uwanjani. Bado naamini Jobe ana kitu. Kwa Fredi amefunga mabao mengi, lakini nadhani Simba wanahitaji zaidi ya Fredi. Wanahitaji namba 9 huyo mbwa mwitu kwenye box ambaye atakuwa na uwezo wa kufunga mabao mfululizo, yani anafunga leo, kesho, kesho kutwa hivyo, kwa sababu Simba wanahitaji kuwa na huyo mtu. Tangu ameondoka Meddie Kagere, Boko yule wa maana na Kope Mugalu, bado Simba wana struggle kupata replacement. Ndio kitu ambacho nilikuwa nakizungumza kwamba wachezaji Simba wanaondoka, lakini kupata watu sahihi wa kuziba mapengo imekuwa ni shida. Kwa hiyo kwa upande wa Jobe na Fredi, Jobe nahitaji kumpa mechi 9 hizi nimuone zaidi, lakini kwa Fredi nishamuona. I think Simba wanahitaji kingine zaidi kikubwa.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba kipindi ambacho wanamwachia Baleke ilikuwa sio wakati sahihi, kwa sababu walimwachia Baleke wakamleta Fredi pamoja na huyu hapo Pa Omar Jobe. Ilikuwa ni sahihi kumwachia Baleke?
Inawezekana wao, kwa sababu inawezekana maybe kwenye dressing room mchezaji hakuwa na wakati mzuri, hakuwa na maelewano maybe na kocha na nini. Kwa hiyo inawezekana ni sababu ambazo zilimfanya kuweza kuondoka, lakini katika upande wa quality I think Baleke ni mtu ambaye Simba angeweza kujenga timu kupitia miguu yake. Baleke unamtafutia pia washambuliaji wengine wawili, kama kipindi kile Simba wana Boko, wana Sheva, wana Mugalu, wana Kagere, ni washambuliaji wanne wote wanafunga, wanapokezana mzigo. Kwa hiyo ilibidi Simba waanzie kwa Baleke, afu watafute mwingine mwingine ili wawe at least watatu au wanne, lakini kwa sasa ndo kama hivyo.
Mashabiki wa Simba wanaonekana kwa sasa hivi kama vile wamekata tamaa. Ni nini hasa ambacho kinawafanya timu yao kwa sasa hivi hakifanyi vizuri kutokana na kubadilisha makocha mara kadhaa? Msimu sasa hivi unaisha, wamebadilisha makocha wengi zaidi. Ni nini hasa ambacho kinahitajika ili Simba irudi katika ile nafasi yake?
Wanahitaji kubadilisha pia management. Makocha wamekuwa wanabadilika, wachezaji wanabadilika, lakini mambo ni yale yale. Why not sio management kubadilika? Kwa sababu ishaonekana wazi kwamba management ya Simba ndo inafeli. Kwa hiyo inawezekana kama unahitaji kufanya vizuri lazima uanze pia na management. Management ya Simba imekwama pakubwa sana. Product yao ni sio nzuri sana. Hawana jicho la kutafuta wachezaji sahihi. Kwa hiyo nadhani nao pia wanatakiwa kujitazama zaidi. Nitakwambia, ukiniuliza mara buku nitakujibu mara buku kwamba shida ya Simba ni management. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wakiwa wanakata tamaa wanajua kabisa source kubwa sana ya sisi kukata tamaa ni viongozi. Ndio sababu kubwa sana.
Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi ni hakipo kwa makocha, hakipo kwa wachezaji, kipo kwenye management.
Ya, kwa sababu Simba ndani ya miaka 3 iliyopita wamebadilisha makocha wangapi? Utaniambia ni wengi sana. Lakini bado timu ni ile ile, tena inazidi kushuka. Wachezaji wamebadilishwa wangapi? Lakini performance ni ile ile. Lakini viongozi ni wale wale, hawajabadilika. Kwa hiyo tatizo liko wapi? Hao wanaowaleta hao wengine wanaofukuzwa. Kwa hiyo nadhani viongozi ndio wanatakiwa kuchukua jukumu zima la mashabiki wao kuendelea kulalamika.
Kumekuwa na mjadala wa kumshindanisha Joseph Guede pamoja na Fredi Fungafunga. Kwa upande wako, kati ya Fredi Fungafunga pamoja na Joseph Guede, ni upi ambao unaona kwako wewe ni sahihi?
I think kila mtu ana quality zake. Guede hajawahi kuwa na msimu bora sana maybe kulinganisha na sasa hivi. Inawezekana hicho anachokifanya Yanga ni bora sana kwenye career yake. Msimu wake bora nadhani alifunga mabao 10 akiwa na FAR Rabat. 2019-20. Ya, funga mabao 10 akiwa na FAR Rabat. Huo ndo msimu wake bora wa kuwa na namba nyingi. Lakini ameingia Yanga toka Januari tayari ana mabao 7. Na hajacheza mechi zote tangu Januari. Hakuwa regular starter wala. Lakini kafanikiwa kufunga goli 2 dhidi ya Polisi, kafunga goli la ushindi lililovusha Yanga dhidi ya Belouizdad, kafunga goli kwenye dabi mechi muhimu, kafunga goli dhidi ya juzi, mechi ya juzi dhidi ya Coast, kafunga mabao mawili hapa katikati nadhani dhidi ya Singida. Ni mabao 7 tangu ameingia Yanga. Nadhani Guede ni mzuri sana kwenye kulink na timu. Mzuri sana jinsi ambavyo anajaribu kuleta utulivu kwenye safu ya ushambuliaji pale. Nadhani wakati mwalimu anampendekeza Guede alishaangalia anahitaji nini. Yanga wako na hao viungo wenye kasi kubwa sana. Yaani ukimtaja Maxi, Azizi, Pacome all the time huwa anatembea kwa kasi sana. Kwa sometimes walikuwa wanahitaji mtu namba 9 ambaye atakuja kuleta utulivu kwenye eneo la mwisho and then nafasi zipatikane kwa hao akina Azizi na Max kwenda kufunga mabao. Kwa hiyo Guede all the time huwa anashuka kwenye zone 14. Akishashuka anakuja kulink up na akina Azizi. So akina Azizi wakitoka huko na kasi zao, mpira wanaweka kwa Guede. Alafu yeye mwenyewe anafanyaje? Anatuliza, anatuliza and then akina Azizi na Max nao wanapita kwenda kureceive penetration, pasi ya pili. Mpira wanapokea wanaenda kufunga wao.
Lakini pia Guede ameonyesha pia ana hiyo quality ya kucheza wide pembeni. Ukitazama kuna muda ametumika wide upande wa kulia, kuna muda pia amekuwa anasimama kwenye box lakini anafanya hizo decoy movements za kwenda pembeni. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye eneo lile la mbele analimudu kweli kweli. Cha msingi alikuwa na struggle for fitness kwa sababu ameachana na timu yake ya Turkey, Tuzespor, amekaa nje almost miezi 4 bila kucheza mechi za ushindani. So alikuwa na struggle na match fitness. Sasa hivi ameanza kucheza, anacheza, anacheza, unaona kabisa ana peak form, anapanda. Yani graph yake inapanda. Kwa hiyo inawezekana bado pia hatujauona ubora wa Guede kwenye miguu yake. Lakini kwa hichi anachokifanya inawezekana msimu unamalizika pale Guede na mabao 15 au na mabao 12, utakuwa ni msimu wake bora sana kuwahi kuwa nao kwenye maisha yake, kwa sababu kuwahi kufunga magoli zaidi ya 10 ndani ya msimu mmoja. Umeona? Kwa Freddy, I think Freddy tatizo lake ni consistency. Yaani akupe leo, kesho, kesho kutwa na kesho kutwa na mtondo na mtondogo. Ndio shida yake kubwa sana. Lakini pia anafanya movement vizuri, ni mzuri sana kwenye kutafuta space, lakini kuna muda anatakiwa kuwa na utulivu kufinish afanye hicho kitu. And then kuna muda ni kama mambo yanamshtukiza. Umeona? Decision making yake bado haiko sawa. Kwa hiyo nadhani kwa hichi kinachofanyika sasa hivi Fred ana namba nyingi kuliko Guede. Lakini inawezekana Guede anaisaidia timu zaidi kupata matokeo sahihi kuliko Fred. Yaani magoli mengi sana ya Fred yamekuwa ni magoli ambayo hayana msaada mkubwa kwa Simba. Lakini nimekuambia Guede kafunga goli dhidi ya Belouizdad, Yanga wamevuka. Tena katokea bench unajua. Guede kafunga goli kwenye dabi, Yanga wanashinda 2-1, ndio kafunga bao la pili. Guede kafunga magoli mawili dhidi ya Polisi, Yanga wamepita, wamemtoa Polisi kwenye FA. Guede kafunga magoli mawili dhidi ya Tabora, Yanga wameshinda 3-0. Guede juzi kafunga goli dhidi ya Coast, Yanga wamepita. Nadhani pia kuna mechi nyingine hapa ambayo alifunga. Kwa hiyo Guede amekuwa anafunga sana hayo magoli muhimu sana. Ndio maana naweza nikakwambia kwa sasa amekuwa ni mchezaji muhimu kwa Yanga kuliko Fred na Simba.
Kuna tetesi ambazo zinaendelea pale Jangwani Yanga kwamba Skudu Makudubela mwishoni mwa msimu huu anaachiwa. Ni wakati sahihi wa Skudu kuachiwa au wanahitaji pia wampe muda zaidi?
Well, hajatuonesha mchezaji mzuri lakini bado hajatuonesha uwanjani. By the way, mimi namkubali sana Skudu Makudubela, ni miongoni mwa hao wachezaji wenye skills. Lakini inawezekana anachokiweka mezani na kocha anachokitaka ni vitu vile tofauti. So kama hatumuoni uwanjani na Yanga bado anaendelea kumlipa mshahara, itakuwa ni ngumu yeye kuweza kusurvive Yanga. Lakini kimsingi ni mchezaji mzuri ambaye hatumuoni akitumika uwanjani. So nadhani Yanga watakuwa wanafikiria zaidi kupata replacement yake kwa ajili ya msimu ujao, kwa sababu nafasi za kimataifa ziko limited sana. Ziko limited sana, watu wanahitaji hao wachezaji ambao watakuwa wanatumika week in week out. So kama hauchezi na unapata mshahara, watu wanakunyoa, wanaenda kutafuta wachezaji wengine ambao watatumika.
Kuna jina ambalo linasemekana semekana pale Jangwani, Abdul Aziz Issa kutokea Ghana. Ni mchezaji mwenye umri mdogo, lakini inasemekana kwamba msimu ujao basi tutarajie pengine kumuona pale Jangwani. Je, ni sahihi Yanga kwenda kumchukua Abdul Aziz kwa sasa hivi? Performance yake inamruhusu kucheza Yanga au?
Abdul Aziz Issa ni one of the best kwa sasa barani Afrika. Ni hao vijana wenye umri mdogo wenye potential kubwa sana sana. I think nimemtazama kwenye mechi zote za shirikisho hatua ya semi-final dhidi ya Zamalek. Wow, what a player. What a player. Ni hao namba 10 wenye uwezo mkubwa sana. Anausoma vizuri mchezo, ana umri mdogo lakini I think kilo 70. So tayari ana huo mwili wa kuweza kupambana na opponents. Ana uwezo mkubwa pia wa kucheza kwenye tight areas. Ana composure. Mfano kama juzi kuna cross moja nadhani imepigwa na Antwi kutokea upande wa kushoto. No, ilikuwa ni V kurudi nyuma. Antwi akapiga kipa akapunch ule mpira ukamkuta tena Abdul Aziz nje kidogo ya box. Technique aliyotumia kutulia afu kuchapa ule mpira ni technique ya hali ya juu sana. Abdul Aziz Issa ni namba 10 lakini ana uwezo pia kucheza wide upande wa kulia kama winga Wa kulia namba 7. So kwangu mimi ukiniuliza kama Yanga anampata Abdul Aziz Issa, and then inawezekana ukaja kuwa usajili bora maybe wa msimu, mchezaji mzuri sana sana. And then kama wanampata Abdul Aziz Issa, na kwa sioni pia hata haja wao kumhitaji Chama kama kweli wanamhitaji Chama, kwa sababu kama una Pacome, una Azizi, una Max, una Augustine Okrah, and then unampata Abdul Aziz Issa, then Chama unakuwa unamhitaji wa nini? Kwa sababu Issa anafunga na kuscore, I mean anafunga na kuassist. This season nadhani amefunga zaidi ya mabao 10 na assist kadhaa in all competitions. Kwa hiyo ni mchezaji mwenye hiyo quality. So kama kweli Yanga wanamhitaji Issa na wakampata,
Kwa namba ambayo anacheza Abdulaziz Issa winga pale Yanga, nikitazama tazama ni kwamba namuona namba yake pale, kuna Shegani, kuna Augustine Okrah, kuna Skudu. Labda katika hao watatu ni nani ambaye akiingia pale Abdulaziz anaweza akakosa namba kwa sasa hivi?
Abdulaziz Issa, kama Yanga wanaendelea kubaki na wachezaji waliokuwa nao, I think mwalimu sasa anaweza akaangalia kwamba okay, nitamtumia Pacome wide upande wa kulia, Aziz Ki atasimama katikati kwenye zone 14 kama namba 10 kabisa. Abdulaziz Issa anaweza nikamweka pembeni, anatokea kwenye flank kwa sababu anatumia zaidi mguu wa kushoto Abdulaziz Issa, na kimsingi winga wa kulia tunamdimandi pia awe na uwezo mkubwa wa kutumia mguu wake wa kushoto, kwa sababu pale anapokuwa na kati kuingia sasa, ili alitazame vizuri goli, atatumia zaidi mguu wake wa kushoto kukevu. Na winga wa kushoto tunamtaka pia awe na mguu mzuri wa kulia ili akiliona goli aweze kukevu. Kwa hiyo Issa mguu wake wa kushoto una mamlaka makubwa sana, ndio maana magoli yake mengi sana this season amefunga kupitia mguu wake wa kushoto. Kwa hiyo kama haumtumii kwenye position ya namba 10, basi utamtumia wide upande wa kulia. Kwa unaweza kuwa na Pacome, una Azizi, una Issa, and then mbele una Prince Dube.
Bwana, mimi nashukuru sana.
Ya, nashukuru pia.
Huyo ni Hans Raphael, mchambuzi wa soka, na tulikuwa naye hapa kwa ajili ya kutujuza kile ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii pamoja na vijiwe mbalimbali vya soka. Jina langu ni Eileen Junior, nyuma ya kamera ni Adam Almasi.